Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe ushauri hata kwa kipindi hiki ambacho tunakwenda saizi kwenye ukusanyaji, ningeomba kama halmashauri wanaweza katusaidia hata magari ili yatubebee vifusi ili tuende kufukia zile sehemu ambazo ni korofi, ili angalau basi hata gari ziweze kuingia kupata mazao kule ndani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nikushukuru na nimshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri walifika pale Itewe, waliiona hiyo changamoto. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu ili tuweze kukusanya na kuongeza tija katika ukusanyaji wa mapato.
Kwenye ishu za maendeleo hizi tuconsider kata za mbali mapato ya ndani. Kwa maana hii niweke mfano halisi, mimi kwenda Ikukwa na kurudi kwa mwananchi wa kawaida saizi anatumia shilingi 31,000 ya nauli, yaani kutoka Ikukwa, lakini wakati miundombinu ipo vizuri ambayo inaweza kusababisha alikuwa anatumia shilingi 8,000. Kwa nimeamua kutoa ushauri tu kwa sababu kipo na bosi wangu yupo na anakufahamu Ikukwa na uzuri wake anatutembelea vizuri sana Mheshimiwa Mkurugenzi. Kata za mbali consideration kwenye vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kwenye mapato ya ndani ikasaidia.
Kwa kweli barabara kwenye maeneo yetu zimekuwa changamoto, lakini kwa kununua mitambo, kwa kulifikiria hili, tumpongeze halmashauri kwa kulifikiria hili.
Mwaka jana kama sikosea, mwaka juzi tulinunua pikipiki 12 na tukazigawa kwa watendaji hawa. Watendaji oye! Kwa hiyo walipata pikipiki 12 na tulizilenga zaidi pikipiki hizo kwa watu ambao wanatoka kwenye maeneo ya pembezoni, kwa sababu jiografia hii utapata nafasi ya kuzunguka, utaiona wanachokiongea watu wa Irungu, Ikukwa kinaeleweka vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwa tumetoa pikipiki 12 tukagundua kuna maeneo yako potential sana kwa ajili ya ushuru, lakini pia kuna maeneo ambayo yana mwingiliano na wilaya zingine. Tukanunua pikipiki zingine tatu kwa ajili ya special kwa ajili ya ushuru. Kwa hiyo jumla zikawa pikipiki 15. Sasa hapa ndio nataka niongeze kitu kingine cha kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kuangalia kwamba mazingira ya watendaji nchi nzima yana changamoto, na sisi katika halmashauri ya Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumepatiwa pikipiki 6 kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa pikipiki hizo 6 na zenyewe wanapewa. Kwa ukichukua zile 15 ukaongeza 6 zinakuwa ni pikipiki 21. Sasa pikipiki 21 kati ya watendaji wangu 28 zitakuwa imebakia pikipiki 7 tu, ili kila mtendaji wa kata katika halmashauri hii awe na pikipiki ya kuweza kumsaidia kazi. Na tutakachokifanya, kwa sababu katika utendaji wa kazi katika maeneo hayo kuna mambo kama ya lishe ambayo pia shughuli zile lazima tuzidi kuzimanage. Mheshimiwa Rais ametupatia pikipiki 3 na halmashauri tumenunua pikipiki zingine 3, jumla ya pikipiki 6. Kwa katika kugawa zile pikipiki tutaangalia pia maeneo yale ambayo wale watendaji wa kata hawakupata, ili vyombo vile vile katika maeneo hayo, ile urahisi wa kufanya shughuli zile uwe rahisi. Kwa mategemeo yangu ni kwamba tunapokuja kwenda mwaka kesho hakutakuwepo na mtendaji wa kata ambaye hana pikipiki ya kumsaidia utendaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tunafanya haya yote? Ni kwa sababu kweli kama unavyosema jiografia yetu ilivyo, ili iweze kufanya kazi vizuri, watendaji wetu wa kata hawa lazima wapewe kipaumbele.
Leo tulikuwa na kikao muhimu, kikao cha ushauri cha wilaya au DCC, ambao tulikuwa tunaangalia bajeti ya halmashauri ya wilaya Mbeya ambao ndio jimbo la Mbeya vijijini. Nashukuru sana kwanza kwa wataalamu wametuletea bajeti ambayo ni nzuri sana. Ukiangalia bajeti ambayo inapendekezwa kwa halmashauri peke yake ni bilioni 68. Bilioni 68 kwa mwaka huu ambao tunaupendekeza ni ongezeko kama la asilimia 12 ukilinganisha na bajeti ya mwaka jana. Kwa hilo ongezeko ni zuri na ni ongezeko ambalo linatia matumaini. Ina maana kazi zitakazofanyika mwakani ni kazi kubwa zaidi kuliko zile ambazo tumezifanya katika kipindi kilichopita. Lakini ni ukumbuke kuwa hii bajeti ni ya halmashauri peke yake, lakini tuna bajeti ya maji ambayo nayo ni kubwa zaidi, tuna bajeti ya barabara za TANROADS, barabara ya TARURA ambazo ni kubwa zaidi, lakini tuna bajeti vile vile ya usambazaji wa umeme vijijini ambayo nayo ni bajeti kubwa. Kwa hiyo ukiangalia, Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa halmashauri ya kwetu, bajeti ya kiwilaya ni zaidi ya bilioni 100 ukichanganya Na hizo idara zingine ambazo nazo zimekuwa zinatekeleza bajeti yake kwenye halmashauri yetu, ukiondoa halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, na tunaombea hii bajeti sasa iweze kutekelezwa kwa umakini. Kikubwa ni namna gani utekelezaji wake utatekelezwa kwa umakini, uadilifu, na hicho ndio tunachoombea.
Na kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa halmashauri, kazi yangu leo ilikuwa ni kusikiliza wadau mbalimbali wanaongea nini, ili tuweze kuyaunganisha hayo, tuweze kuyapitia kwenye baraza vizuri, kisha tupitishe kama bajeti ya mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo nimefurahi na maoni ya wajumbe wote waliotoa, lakini tumeyapokea na tutayaunganisha. Kitakachokosekana labda ni pale ambapo kuna ukomo wa bajeti, kwamba bajeti na maelezo ya wajumbe kwa ushauri wao hayalingani na kiasi cha fedha ambazo tunazo na hata ile ceiling ya kutoka kwenye serikali kuu. Mahitaji yetu ni zaidi ya bilioni 200, lakini leo tulikuwa tunajaribu kujadili bilioni 61 tu. Kwa hiyo niwashukuru wajumbe, lakini niwashukuru na wadau wote ambao wameweza kutoa mawazo yao.
Mbeya DC imekuwa ni halmashauri ya mfano kwenye maeneo mengi, na kwa hili nawapongeza kuanzia mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na watendaji wake wote, hususan kwa kutekeleza na kutii agizo la mkuu wa mkoa kwamba ifikapo tarehe 25 ya mwezi wa pili wawe wamehamia kwenye jengo lao. Na hapa tulipo sasa wamehamia kwenye jengo lao tayari, na kikao hichi cha baraza la ushauri limefanyika katika jengo hili. Ni dhahiri kwamba hii ndio kasi tunayoitaka katika utekelezaji na kuwaletea wananchi maendeleo, hususan kusogeza huduma muhimu karibu na wananchi. Hivyo sasa wananchi wa kata za jirani hawahitaji kuzunguka jiji ili wapate huduma, hasa watapata huduma kwa karibu zaidi. Nawapongeza halmashauri ya Mbeya DC na niwatake sasa wamalize jengo hili kwa kasi zaidi.